Fundi.
Iyelele mama he.
Fundi.
Mwanamke bora.
Fundi.
Ujuzi si jinsia yele. Mwanamke fundi ni wewe mama, wewe mama.
Mwanamke Fundi 2026.
Ujuzi si jinsia, ni ajira.
Bila shaka hujambo mtazamaji wa Channel 10, karibu sana katika Mwanamke Fundi 2026. Tunakuambia ujuzi si jinsia, ni ajira. Wewe kama mwanamke unayetutazama au mtazamaji wetu hata kama ni wa kiume, tunaendelea kuwakumbusha wanawake kuhakikisha kwamba mwanamke unatumia ujuzi ulionao unaugeuza kuwa ajira ili uweze kuendesha maisha yako. Jinsia yako sio sababu, sio kigezo cha wewe kuwa na ujuzi wa aina yeyote ile. Tuko kwenye dunia ambayo mwanamke unaweza kuwa chochote, kuwa vyovyote, kufanya chochote kile ambacho unataka. Dunia yetu sasa hivi mambo yamebadilika sana, lakini pia hata kwa nchi yetu ya Tanzania imetengeneza mazingira rafiki na wezeshi ya kumwezesha mwanamke kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Karibu sana, mimi ni Neema Ndeto nikiwa na mtangazaji mwenzangu Witness Matiku, na leo tunaye mwanamke fundi hapa ambaye tutakwenda kuzungumza naye. Kama unakumbuka, jana ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, tumeadhimisha kwa uzuri kabisa. Heka heka zilikuwa nyingi Witi.
Sana. Jana mji ulipendeza, wanawake walifanya matukio mbalimbali, wako ambao walitembelea sehemu mbalimbali wakatoa misaada, wako ambao wamefanya sherehe, wameshona sare. Kwa hivyo jana kulipendeza, lakini jana ilikuwa siku ya mwanamke duniani, lakini mwanamke fundi bado inaendelea kwa sababu huu mwezi ni wa kwetu.
Kabisa. Sisi tuko hapa, tuko sana, tutakuletea wanawake mbalimbali, mafundi ambao wana ujuzi wao wameugeuza kuwa ajira. Utapata kujifunza, utapata kujionea. Hili ni jukwaa maalum kabisa la wanawake. Hata wewe unayetutazama, kama una ujuzi, una maarifa, unatamani kushiriki, karibu. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kukupa nafasi ya wewe kuonyesha kile ambacho unakifanya, wapate kujifunza na wanawake wengine pia. Kama nilivyokuambia kwamba leo tuko na mwanamke fundi, si mwingine huyu ni Marietha Gulani maarufu kama Marietha Boda Marietha. Huyu ni mwanamke fundi ambaye yeye amechagua kuendesha boda boda. Tutazungumza naye mengi, tutayasikia kutoka kwake kuhusu shughuli yake hiyo ya bodaboda ambayo anaifanya. Mara nyingi madereva wengi au watumiaji wengi wa barabara wamekuwa wakilaumu sana bodaboda, namna ambavyo wanachepuka, namna ambavyo yani bodaboda wanaheka heka nyingi barabarani.
Sana kwenye matumizi ya barabara.
Yani wanaheka heka nyingi, na ukiwa unaingia barabarani unaambiwa kuwa makini na nini?
Na bodaboda.
Uambie kuwa makini na magari, kuwa makini na nini? Boda boda. Marietha, karibu sana.
Asante sana.
Ilikuwaje na uliwezaje?
Ni kuamua. Niliona naweza, lakini kuna changamoto niliwahi kupitia ilinipeleka mpaka kuanza kufanya kazi ya bodaboda.
Kwa nini hukuchagua kuendesha daladala, kuendesha magari mengine? Maana ninaamini kuna watu, kuna magari ya shule, watu wanaajili watu kupeleka magari yale ya shule. Kwa nini kusema ngoja nichague kwenye udereva hapa, nichague sehemu hii, ukaamua kwenda kwenye bodaboda?
Mimi kwa nafasi yangu niliona, kwa uelewa wangu, niliona bodaboda inanifaa, nikafanya, nikaweza, nikaendelea nayo mpaka leo.
Na una miaka mingapi sasa toka umeanza kuendesha bodaboda?
Minne.
Mingi? Mingapi?
Minne, minne.
Minne, miaka minne. Na shughuli zako unazifanyia wapi hasa?
Kibada, Kigamboni, Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Na toka umeanza kuendesha bodaboda ni maeneo gani mbali na huko Kibada ambao umefika nje ya Kibada? Ruti zako mbali na Kibada, yani huku mjini, labda Goba huko, Gongo la Mboto.
Mbezi, Goba, bodaboda achagui sehemu ya kwenda. Ni abiria afike bei. Akifika abiria bei, unampeleka Mbezi, Temeke, Kariakoo.
Kama ambavyo tumesema bodaboda wana fujo nyingi barabarani, unawezaje kukabiliana nazo?
Nafikiri sio wote, baadhi. Nikisema kama bodaboda wana fujo nyingi barabarani, sio wote, ni baadhi.
Sahau baadhi ndo wanatuharibia sisi wengine ambao ni wastaarabu.
Na wateja wako ni wapi hasa?
Wateja wangu wengi ni wanaume.
Wanakuchukuliaje? Yaani anapofika pale kijiweni, unajua mfano mimi naweza nikafika nataka kupanda bodaboda, naangalia kwa sababu kuna sifa, kuna watu kuna sifa huwa wanasema ukimwona bodaboda yuko hivi kwa makini sana.
Unachagua.
Wanakuchukuliaje amefika pale kijiweni afu anakukuta mwanamke?
Wengine wanaona kama ni surprise kwao. Kwa hiyo anaona nataka ni huyu mwanamke anipeleke nimuone, je, ni yeye anayeendesha au kuna mtu mwingine atampokea.
Ngoja nijaribu. Anaweza?
Wengine wanashangaa, wanasema mimi nilijua bwana utaniangusha. Mashallah tumefika salama hatimaye. Kwa hiyo watu wengine kwa wao ni kama surprise. Kwamba na wengine wanataka kukufanyia kama interview, je, tutafika salama? Na mwingine hata wakati mwingine kama labda kuna mtu bwana, mimi sitakuweza kwa sababu labda utakuta wakati mwingine anaelekea kwenye mchanga na nini, sitakuweza, wewe chagua tu mtu mwingine akupeleke. Anakuambia hapana, kama ni kuanguka tutaanguka wote, twende.
Anafurahia kubebwa na wewe.
Yeah.
Kwa kweli mimi nikupongeze sana, na mimi sijai kupanda bodaboda inayoendeshwa na mwanamke na natamani sana.
Nitakupakia leo, usijali.
Kwa sababu na amekuja nayo jamani. Kwa kweli ni mwanamke fundi. Mi natamani kujua kuna changamoto umepata kutoka kwa labda familia, ndugu, jamaa na marafiki kwamba unafanya hiyo kazi ya nini? Wewe mwanamke unaenda kuendeshaje bodaboda?
Changamoto kwa familia ni sio ndogo, ni kubwa.
Ni kubwa. Iko vipi?
Na hawataki ufanye kazi ya bodaboda. Nasema wewe unaona watu wanapopataga ajali, tutakuja kukukosa. Hiyo kazi haifai, hiyo kazi ni ya wanaume na nini. Lakini wakati mwingine unaamua kusema kwamba haya basi nimeacha nafanya kazi nyingine, labda kama mamalishe au nimepata duka la jumla, nimeajiriwa hapa, lakini wewe bado unaendelea na kazi yako kwa sababu hawakuoni.
Sawa sawa. Lakini pamoja na hayo yote, unaweza sema kazi hii ya udereva bodaboda imekubadilishaje maisha yako? Au inakusaidiaje kwenye masuala mazima ya kiuchumi?
Nafikiri mi naweza kusema kwa upande wangu, ukiona mtu amefanya kazi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu na wa nne, ujue inamlipa. Hakuna mtu anapenda kufanya kazi ambayo haimlipi.
Okay.
Kila mtu anafanya kitu ambacho kinachomlipa. Laiti ingekuwa hainilipi ningeshaacha siku nyingi sana.
Kwa hiyo ni kazi ambayo inalipa.
Yes, ni kazi ambayo inalipa, lakini inalipa ukifanya kwa malengo. Ukijua unatafuta nini, unataka ufike wapi, malengo yako wewe ni yapi. Kwa sababu mimi ni mwanamke, siwezi kufanya kazi ya bodaboda miaka yote.
Lakini kutokana na hizo hofu ulizokuwa nazo familia, umeshawahi kupatana na ajali?
Nimeshawahi kupata ajali mara moja.
Hiyo ilikuwaje?
Nilipata ajali, niligongana na bajaji.
Okay.
Yes.
Lakini haikuwa mbaya sana.
Ilikuwa mbaya, imeniweka ndani miezi 4.
Haikuwa mbaya. Oh, pole sana.
Thank you.
Changamoto kazini.
Ni changamoto ya kazini na
Mimi natamani kufahamu mbali na ujuzi ulionao wa udereva, una ujuzi gani mwingine?
ujuzi mwingine.
Hauna. Haya, mtazamaji, tuko na mwanamke fundi Marietha Gulani maarufu kama Boda Marietha. Huyu ni mwanamke fundi ambaye yeye ametumia ujuzi wake na amechagua kuendesha boda boda, dereva wa pikipiki. Unataka akupeleke wapi? Na kama unatutazama huko maeneo ya karibu, boda yuko pale nje. Anapotoka tu hapa, kama unataka uende naye ruti fulani, basi yuko hapa.
Sisi
Na unaweza ukaangalia mtandaoni pia namuona yupo maarufu kama Boda Marietha, ukaona namna kazi zake jinsi ambavyo zinakwenda.
kabisa.
Mimi natamani kufahamu bodaboda, kuna wanaofanya kazi asubuhi na yani muda wa mchana huu, lakini kuna wanaoingia usiku.
Masaa 24.
Wewe huwa unafanya shughuli zako muda gani?
Mimi huwa naingia kuanzia saa 10 jioni mpaka usiku saa 8, saa 9. Wakati mwingine siku ikiwa nzuri nikiwa sijachoka sana mpaka asubuhi. Ndio narudi nyumbani.
Unakesha.
Yes.
Inakuwaje? Mbona naona kama ni ngumu sana na ni hatari pia, kwa sababu usiku bwana una mambo mengi.
Hatari nafikiri sio usiku tu, hata mchana.
Lakini ni kwa nini kuamua kuingia asubuhi labda umalize jioni? Ukaamua kuingia jioni na wakati mwingine mambo yakiwa mazuri unakesha mpaka asubuhi.
Niliwahi kufanya asubuhi mpaka usiku kama saa 3 saa 4. Nikaona hailipi sana kama usiku. Nikaona okay, bora niwe nafanya usiku.
Okay, kwa hiyo usiku ndo kunalipa zaidi.
Usiku kwangu mimi usiku ndo kunalipa.
Kwa kuna wateja wengi.
Usiku wateja wanakuwa hawachagui kama mchana. Mchana wateja wanachagua, lakini usiku pia hata bei ya usiku inabadilika, sio kama ya mchana au kama ya jioni. Alafu usiku bodaboda ni wachache, sio wengi. Wale walioanza kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 3 hawapo, wameshachoka, wanaenda kupumzika. Sisi tulioingia jioni mpaka saa 8 mpaka asubuhi.
Ni tahadhari zipi ambazo unazichukua, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia tukisikia matukio ya bodaboda, mtu kakabwa, kaibiwa bodaboda, mtu kauawa. Unachukua tahadhari gani kuhakikisha kwamba unafanya shughuli zako na unakuwa salama hasa hizo nyakati za usiku?
Tahadhari ni kwamba ukimpata mteja, kwa sababu huwezi kukaa stendi ukasubiria abiria tu wa kukupigia simu. Lazima abiria akitokea umpeleke. Akija abiria anaelekea, kwa mfano, anakwambia natoka Mji Mwema mpaka Kibada au mpaka Kisarawe kwa kule kwetu. Kwa kule kwetu tunakufanya kazi. Tunamchukua kwa sababu sehemu si unakuwa unazijua tayari. Namwambia bwana, sikiliza, mimi nitakuchukua hapa mpaka Kisarawe. Ukifika pale utachukua wageni wenyeji wa pale, utakufikisha safari yako. Wengine wanakubali. Kuna sehemu ambazo kama za hatari, mtu akikwambia unajua kabisa hii sehemu ni ya hatari, alafu pale usalama pia ni mdogo.
Hayo ni kama maeneo gani mfano?
Ukiwa mwenyeji au ukiwa umefanya kazi ya bodaboda kwa siku nyingi, unajua kuna baadhi ya sehemu ni hatari, kuna baadhi ya sehemu ni salama. Na pia wateja wengine wao tu wenyewe, kwa mfano wakija na kwambia dada, mimi naelekea sehemu fulani, lakini kwa kuwa wewe ni mtoto wa kike na saizi ni usiku, naomba nipeleke mpaka sehemu fulani ambapo ni center. Mimi nikifika pale nitachukua wenyeji wa pale. Umenielewa?
Sawa sawa. Lakini changamoto ambazo umepata kutoka kwa wateja sasa, hususan wanaume, kwa kazi hii ya bodaboda ukiwa wewe kama mwanamke.
Kwa hiyo Changamoto wakati mwingine unaamua kumsaidia kama hivyo, abiria anakuja ana hela pungufu, watu wengine wamemkataa, yaani wanaume madereva wengine wamemkataa kwa sababu hela yake ni pungufu. Unaingia na roho fulani ya huruma, unasema mimi nimeumbwa na roho ya kike.
Wanawake na huruma tena.
Ngoja nimpeleke. Ukifika pale anakwambia dada, mimi siishii hapa, na elekea pale sehemu ambapo ni hatari zaidi. Wakati mwingine unaamua kusamehe, unasema bwana, nimeamua kushindwa mimi. Unamwacha pale sehemu ambapo unajua kabisa hapa kwangu mimi ni salama, na anakuambia kabisa sikupi hiyo hela tulioelewana. Na wakati alikuwa analalamika kwamba ana hela pungufu, na hiyo hiyo pungufu anakunyima. Unaamua kufikiria, unasema ni kwanza nimeingia kazini, nimetafuta hela nyingi, nimepata hela nyingi, so acha tu nifanye kama nimetoa sadaka. Unaumia kama mtoto wa kike, lakini kama binadamu wa kawaida, lakini unasema hakuna jinsi.
Natamani kufahamu kutoka kwako, kijiweni wanakuchukuliaje? Kwa sababu vijiwe vingi boda wengi tuliozoea ni wanaume, na wewe sasa unakaa kwenye kijiwe ambacho wewe ni mwanamke peke yako, wanakuchukuliaje wale ambao mnafanya nao biashara, fanya biashara wenzio wa usafirishaji, maafisa usafirishaji?
Maafisa usafirishaji wenzako.
Wananichukulia kama mwanamke jasiri, wananichukulia kama dada, wananichukulia kama mama pia. Wakati mwingine nikipata matatizo huko porini, nikivuta simu moja tu,
Simu moja tu.
Msaada unakuja kwa haraka.
Msaada unakuja kwa haraka. Kwa kweli, kwa hilo nashukuru.
Tunaishi na wenzangu vizuri.
Hongera sana.
Asante.
Umeolewa?
Hapana.
Una mwenzi?
Una mtoto?
Bwana. Sawa. Lakini pamoja na hayo yote, kama kuna mwanamke anakusikiliza sasa hivi, kwa sababu wapo wanaokusikiliza, unaweza ukamwambia nini mwanamke ambaye ana wasiwasi kufanya ujuzi ambao umezoeleka kwamba ni wanaume?
Nafikiri karne ya sasa hivi imebadilika. Anaweza akafanya kile kitu ambacho yeye anaona kinamfaa. Kwa sababu kuna mtu mwingine hata unaweza ukamwambia kwamba njoo nikufundishe pikipiki, mimi nimefundisha wanawake kama wanne. Lakini siwaoni barabarani. Nawaambia jamani, kwenye kituo chetu cha bodaboda wanawake ni for free wanaingia. Siwaoni. Na pia naona wanawake wengi wakati mwingine wanafundishwa barabarani, lakini siwaoni kwenye vituo.
Hawafanyi kama ajira.
Yaani kinachonisikitisha ni kwamba tunawafundisha alafu hatuwaoni kwenye vituo. Why?
Wanaogopa.
Mnakwama wapi? Kama mimi niliweza, wao wanashindwaje?
Nyie mnashindwaje?
Kwenye kazi yako hiyo afisa usafirishaji, ni kitu gani ni changamoto sana kwako ambacho kinakupa wakati mgumu unapokuwa kwenye shughuli zako za kila siku?
Changamoto ni kama kumchukua abiria mkaelewana bei mlioelewana, kwa sababu bei ya bodaboda mnaelewana. Mkaelewana bei mlioelewana, alafu mkifika kule anakuambia hiyo hela sikupi, mimi nakujaga kwa bei kadhaa na hakuna kitu utanifanya.
Lakini wateja wa namna hiyo wanakuwa wanaume tu au wanawake pia na wenyewe wanaweza wakakuletea hizo figisu figisu?
Kwa kweli wanawake naona ni wastaarabu.
Okay, wanawake wastaarabu.
Yes. Ile kima ambayo mmeelewana wanakuwa wanatoa hiyo. Sasa mwanaume ana ile kitu kwamba mimi ni man, hakuna kitu unaweza kunifanya. Ngoja nikupe historia moja. Mwaka jana nilimchukua kijana mmoja, tena kuna baba alinipigia simu akaniambia, bwana Marietha, njoo nichukue.
Ndio.
Kufika pale nilimkuta bado ana kinywaji. Kufika pale akaniambia, bwana mimi bado, lakini mpeleke huyu kijana wangu. Kaambia sawa. Yule kijana wake akaniambia, bwana mimi nataka nipitie Kibada stendi pale, sio mbali na stendi. Kibada stendi pale nichukue chakula alafu turudi unipeleke kwa Mchina. Hicho huko nakompeleka panaitwa kwa Mchina. Tumezoea kwa jina hilo. Basi nikamwambia, bwana sikiliza nikwambie, wewe nenda kachukua hicho chakula, alafu ukirudi Mchina atanipigia simu nikufuate nikupeleke, kwa sababu sasa hivi huu muda wa hela, wateja. Kwa hiyo muda wa kwenda huku na kurudi, uongo nitakudanganya. Akaniuliza, kwani kutokea hapa mpaka kwenda kuchukua chakula na kwenda kwa Mchina bei gani? Nikamwambia 2000. Akaniambia basi sawa, hiyo 2000 nakupa. Nikasema mimi ni nani nikatae hela? Mteja akakubali. Tukaondoka zetu pale. Kabla hatujaondoka, yule bosi wake alimuuliza, hela ya kumpa bodaboda unayo au nikulipie? Kwa sababu yule ndo alinipigia simu akasema anayo. Tukaondoka zetu, tukafika kweli, tukaagiza chakula, akapewa, tukaondoka. Tumefika pale, nimemshusha. Nimemwambia bwana, naomba hela yangu. Huwezi kuamini yule kaka alinipa 1000.
Na kati alitakiwa kupe 2000.
Na wakati alitakiwa anipe 2000, alafu alishaulizwa hela ya bodaboda unayo au nikulipie, akasema anayo.
Na ni bei ambayo mlikubaliana.
Yes, ni bei ambayo iliniumiza. Aliniambia kwamba hiyo hela sikupi, miaka yote mimi hapa nakujaga kwa shilingi 1000, wewe leo kwa nini unanifanyia mimi 2000? Nikamwambia kaka, tumeelewana, jaribu kuwa mstaarabu. Alinijia juu, alinitukana matusi makubwa. Yaani hiyo hela kwangu mimi ilikuwa sio tatizo, lakini yale matusi mimi ndo yaliniumiza. Yaani mimi kama dereva, kama binadamu nilishindwa kujizuia. Tukaanza kuzishika sasa.
Kaanza kupigana.
Mimi sitaki aingie ndani mpaka nilipe hela yangu, na yeye anataka aingie ndani asinilipe hela yangu. Hicho ni pale ni kiwanda. Kunakuwa kama kuna kota watu wanakaa. Basi walinzi wakatoka, ni nini? Ni bodaboda. Nikamwambia sikiliza, mimi nadai haki yangu.
Mimi sio mhalifu, kwa sababu walinzi wao wanalalamika kwamba bwana security inakuona sisi tutafukuzwa kazi. Nikamwambia mimi nadai haki yangu. Security naona mhalifu, mimi sio mhalifu. Basi walinzi wakaingia zao ndani. Mwisho wa saa kuna sehemu niliumia. Nafikiri ile alama inakaribia kisha ni hapa.
Pole sana.
Basi nikasema haiwezekani anidhalilishe kiasi hichi. Unajua kuna ile kauli ya kuongea na mtu, bwana sisteli, sikiliza. Wewe ni binadamu na mimi ni binadamu. Mwanaume kulipiwa nauli na mwanaume mwenzake ni fedheha. Si ndio? Mimi nitakupa 1000, lakini siku ukiniona nidai 1000 yako. Mimi nitakuelewa kiroho safi kulikoni kuanza kunidhalilisha na kunitukana. Hai make sense. Basi nikasema okay. Nikaenda kukata PO3 kituo cha polisi, nikapata PO3, nikaenda hospitali. Siku ya pili, siku ya tatu, yule jamaa akatumiwa barua ya wito. Imagine polisi anakutumia barua ya wito. Akatumia barua ya wito, siku ya kwanza hajaenda, siku ya pili hajaenda, siku ya tatu tukamfuata. Na aliyotupa connection ni yule Mchina. Kwamba haiwezekani akakuonea kiasi hichi. Mbona mimi nilimwambia kwamba
Kama huna nauli sema.
kama hauna nauli, kwa nini hajasema? Na kwa nini akufanyia hivyo? Of course nilikuwa nimeumia. Basi akashtakiwa, alikaa ndani, alilipa hela nyingi,
Zaidi ya ile buku.
Zaidi ya 2000 aliyokuwa anakimbia.
yani hela nyingi, hela nyingi, kwa sababu kwanza alichukua funguo zangu za pikipiki. Mimi nikatafuta namna ya kuunganisha, nikaunganisha, nikaondoka, ili kwa sababu pale ni usiku, nikaondoka. Sasa imagine kama mimi ndo ningekuwa mtu mbaya, hata ningeificha ile pikipiki nikasema kwamba yeye ndo aliniibia, alibaki na funguo, kitu ambacho ilikuwa ni hatari zaidi kwake. Alilipa hela nyingi, pamoja na kuwa ile kesi ilikuja ikaisha.
Sasa ikaisha. Kwa situation hiyo haikukatisha tamaa kuona kwamba hii kazi ya bodaboda mbona ngumu, niache nifanye kitu kingine?
Hii kazi.
Nini ambacho kilikupa moyo na nguvu ya kuendelea pamoja na changamoto hizo ambazo umekutana nazo?
Kama ni kukata tamaa, ningekata tamaa kipindi nilivyopata ajali. Hizo nafikiri kama hizo abiria kukudhulumu kwangu mimi haiwezi kunikatisha tamaa, kwa sababu ni changamoto ya kazi. Changamoto zinanifanya mimi kuwa imara zaidi kulikoni kukata tamaa.
Neema, wanasemaga adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, na mimi nakataa kwa sababu umesikia abiria wanawake ni wastaarabu. Na wanawake sisi maadui wetu ni ukatili, unyanyasaji, mila potofu na vitu kama hivyo, lakini si wanawake wenzetu.
Hawamsumbui. Kabisa. Unataka kumpa ujumbe gani binti ambaye akikuona anatamani? Umesema kuna watu umewafundisha lakini unaona hawapo. Inawezekana kuna binti huko anatamani kuingia kwenye uafisa usafirishaji. Unamwambiaje?
Nafikiri kitu kinachowakosti wanawake wengi, nafikiri mimi naweza nikasema kwa upande wangu kwamba ni aibu. Kipindi mimi naanza kazi ya bodaboda nilikuwa na aibu kwamba mimi nawezaje kukaa katikati ya wanaume 100 na zaidi, mimi ni mwanamke peke yangu.
Na zile lugha za kwao ambazo wanakuwa wanaongea.
Kwa kweli,
Napigaje story nao hawa siku nzima.
Basi nikasema kwamba mimi naweza. Kwa kipindi cha mwanzo niliteseka kidogo, lakini baadaye nilikuja nikazoea. Nikawa baada ya kupata uzoefu, unajua kuna masiara, kuna kituo ukipaki cha bodaboda kunakuwa na masiara yanakuwa yamepita kiwango. Baada ya kupata uzoefu nikahamia kwa sehemu ambayo vijana ni wastaarabu.
Na ukikutana na hizo situation sasa, unaona labda stori zile za kama zinataka kudhalilisha hivi, wanataka kukuzoea kwa namna ambayo sio, unafanyaje kuhakikisha kwamba unaendelea kufanya shughuli yako, unalinda heshima yako, na wao unawawekea mipaka wajue mwisho wao ni hapa?
Nataka kuvuka mipaka.
Kwa kweli huwa napenda kuambia kwamba utani usivuke mipaka. Mimi ni mwanamke, mimi ni mama, mimi ni mwanamke mwenye wakati mwingine kuna watu wananitegemea mimi. So huwa napenda kuambia kwamba utani usivuke mipaka, na ukivuka mipaka mimi nakwambia bwana, hapa umekosea. Kama mtu mzima mwenye akili timamu anakuelewa.
Shughuli hii Ya uafisa usafirishaji imebadilishaje maisha yako ukilinganisha na wakati ambapo ulikuwa haufanyi, labda unafanya kitu kingine?
Imebadilisha kwa kiasi fulani. Ndio maana hapo mwanzo nikasema kwamba hakuna mtu anaweza kufanya kazi ambayo haimpi mafanikio. Laiti ingekuwa hainipi mafanikio, ningeshaacha nikabuni kitu kingine cha kufanya. Pamoja na kuwa bado nina hiyo wazo la kubuni kitu kingine cha kufanya cha kuniongezea kipato zaidi.
Matarajio yako, matamanio yako ni nini? Labda miaka 2 ijayo, 5 ijayo, unatamani kubaki hivyo hivyo hapo hapo au unatamani kufanya nini kingine?
Kwa kweli kwa kusema kubaki hivyo hivyo ni uongo, kwa sababu mimi ni mwanamke. Kuna siku itafika nitakuwa mama
Wa familia.
Utakuwa na watoto.
nitakuwa na familia. Ukiwa na familia kidogo ratiba zinabadilika, ninavyoamini mimi kwa mila zetu za Kiafrika. So na plani ya kuwa mfanyabiashara, japo sio mkubwa sana lakini
Wa kitu kingine au unatamani kuwa na kwa kitu kingine?
wa kitu kingine, wa kitu kingine. Kwa sababu hii nimeshaifanya mpaka hapa nilipofika, imeniletea mafanikio kiasi.
Sawa sawa.
Sasa nihamie na sehemu nyingine.
Okay,
Yes.
Na biashara itatoka humo humo kabisa.
Ndio maana kwamba nikasema kwamba na plani ya kufanya biashara.
Okay.
Lakini pia sisi tutoe wito, ni wajibu wa jamii, polisi na watu wote kuhakikisha usalama wa maafisa usafirishaji katika maeneo ambayo tupo. Kwa hiyo tutoe ushirikiano tunapoona kuna matukio ambayo yana udhalilishaji, yana ukatili na vitu vingine vya namna hiyo. Tutoe ushirikiano na tuhusishe pia hata jeshi la polisi kuhakikisha kunakuwa na usalama katika maeneo hayo.
Kabisa. Mtazamaji tuko na mwanamke fundi, tunaelekea ukingoni sasa. Si mwingine huyu ni Marietha Gulan au Boda Marietha, ndio jina lake maarufu kabisa. Yuko Kigamboni Kibada, anafanya shughuli zake kuhakikisha kwamba anaendesha maisha yake. Kwa dakika chache zilizobaki, tunapitia vichwa vya habari vya magazeti tulionao na tutakuwa tukihitimisha Mwanamke Fundi kwa Jumatatu ya leo. Tumeianza wiki vizuri kabisa. Ninalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika mradi wa bilioni 262 kukabili ukatili utajenga vituo 200 vya kulea watoto mikoa 10 bara Zanzibar. Wanaume kujengewa uwezo, wanawake kuwezeshwa. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Lakini kuna habari nyingine inasema Mwigulu ataka uchunguzi miradi 6 Sumbawanga, apiga marufuku Lumbesa kukopa wakulima. Ni habari ambayo zimepewa uzito wa juu. Lakini pia kuna habari nyingine katika kurasa za ndani, baba aomba msaada kupata mtoto wake aliyeibwa.
Sawa, mimi nina gazeti la Zanzibar Leo lenyewe limeandika Dkt. Mwinyi awataka viongozi kuimarisha maadili na uadilifu. Ni taarifa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Taarifa nyingine inasema futari ya kitaifa imeweka historia mpya, watu 27,345 wahudhuria. Katika taarifa nyingine inasema serikali kufidia gharama ya bei ya mafuta. Lakini pia ndani humo kuna taarifa ya Iran yasema haitojisalimisha kwa Marekani na Israel.
Gazeti Uhuru Kweli Daima limeandika ujumbe wa Rais Samia kwa wanawake nchini, awataka kuimarisha maendeleo ya familia, jamii na taifa, huku akigusia umuhimu wa haki, usawa na ushirikishwaji katika kufikia malengo ya nchi. Ni habari ambayo inaendelea ukurasa wa pili. Mwinyi asisitiza amani. Lakini kuna ripoti maalum mageuzi makubwa hospitali Ocean Road. Pia kuna habari katika ukurasa wa pili, Dr. Mwigulu aagiza polisi kuwanasa walioiba bilioni 1.5.
Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika ujumbe wa haki usawa kwa wanawake watawala, ni katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Lakini pia taarifa nyingine inasema ipo simulizi ya aliyebebwa kwenye machela kwenda kujifungua, taarifa katika ukurasa wa 10 gazeti la Mwananchi. Taarifa nyingine kwenye gazeti la Mwananchi inasema Lihepanyama mkemia anayesuka wanasayansi Pugu Sekondari, na taarifa nyingine imeandikwa Bundi alivyotua CCM Moshi, hiyo ni ukurasa wa 20.
Nami nahitimisha sasa na Sauti ya Mara ambalo lina habari kubwa inasema TAA yashika usukani ujenzi uwanja wa ndege Serengeti. Ni habari katika ukurasa wa 3. Nyansaho Foundation yafuturisha Waislamu zaidi ya 1500 Tarime.
Mara yaongoza kitaifa uandikishaji wanafunzi wa darasa la awali, ni habari katika ukurasa wa 5. Lakini serikali kupitia Wizara ya Ulinzi yawapa tabasamu majenerali wastaafu, ni habari ukurasa wa 3. Ndivyo ambavyo tunahitimisha kupitia vichwa vya habari vya magazeti ambayo tumekuwa nayo kwa siku ya leo, na mpaka hapo mtazamaji, tunahitimisha Baragom Live. Asante sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Kwa niaba ya Emmanuel Mwakapotela ambaye ulikuwa naye katika sehemu ile ya kwanza, pamoja na Roda Simba kutoka Dodoma, mimi ni Neema Ndeto, nilikuwa na mtangazaji mwenzangu Witness Matiko. Tunahitimisha Baragom Live na Mwanamke Fundi kwa leo. Tunakutakia utazamaji mzuri, usikose tena kututazama kesho. Bye bye.
Fundi. Iyelele mama he. Fundi. Mwanamke bora. Fundi. Ujuzi si jinsia yele. Mwanamke fundi ni wewe mama. Wewe mama.
Mwanamke Fundi 2026.
Ujuzi si jinsia, ni ajira.